Karibu Tuzo Online.
Habari wote. Kwa majina naitwa Sandonga Kaite Sono Bongo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya leo kucheza ngumi mtaani kwetu season ya 6. Nimepata ofa kwa promota yangu Kwame, kaniletea kazi na mimi nimepokea kazi. Tarehe 17 tutakuja kufanya mazuri. Na mimi ni wengi wamezoea kuona Sandonga kwenye TV. Leo ni moja kutoa hamasa kwa ndugu zetu kutoka sasa tumetokea chini, kwa hiyo siwezi leo kusema nimepewa fight ya chini ni dharau kisa TV hakuna, hapana. Moja kuhamasisha ndugu zetu wasife moyo, waone kabisa Sandonga naye anacheza kwenye kumbi ndogo, basi kweli sitafika. Kwa hiyo mimi naambia tu vipaji viko vingi, sisi kuvitangaza na tumuombe Mungu kocha Kwame azidi kufanya mazuri tofauti na haya. Mimi yangu ni hayo. Toka safari ya bichi mwezi wa 10 mwaka jana hadi leo hii mwezi wa 6 huu sijaonekana, na mashabiki zangu wamenimisi, nimepokea komenti nyingi. Ila nachoambia tu naenda kucheza na Mkongo Juma Fundi. Najua kanzidi vitu vingi, sijamdharau, nimemtrenia. Kwa hiyo mimi naamini tu kuna kitu nitajifunza kwake, lakini ushindi mikononi mwangu, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi tutashinda tu kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo wasiwe na hofu.
Muki ni bondia wa kike ambaye anatokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah, uwanja wa Kivita. Maandalizi yote kwa ujumla namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri. Mpaka leo hii tumekuja kucheki afya hapa. Kwa hiyo niko sawa kila idara. Kwa hiyo mpinzani wangu ni kama alipunguza siku mbili hizi aongeze zaidi. Napenda pia kuwashukuru wadhamini wote na media zote mlizokuwepo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Dorothea Ted. Kwa majina naitwa Dorothea Muhoza. Nahitaji mashabiki waje kwa wingi tarehe 17 mwezi huu, waje waangalie mawe yanavyopigwa. Sina mengi zaidi ya hayo.
Kwanza jamii, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Saidi Zungu, ni bondia professional boxer, na mimi ndio nitakayekuwa manikadi hiyo siku ya tarehe 17. Na pia ni mhamasishaji kwa sababu kuna vizazi vipya vinakuja kwenye ngumi. Mimi ni wa zamani sana kwenye ngumi, ila isipokuwa tu ngumi nazo zina bahati, kila mtu ana bahati zake kwenye ngumi, lakini bado nipo kutokana na umri wangu, bado naruhusu kucheza ngumi na ndio maana bado nacheza ngumi. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia washabiki wangu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, wategemee mchezo mzuri na kadhalika. Ni hayo tu, sina mengi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru wanahabari wote ambao wamekuja leo kunikimbilia Kwame Sports Promotion. Kwame Sports Promotion leo tunatambulisha fight ambayo inafanyika tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu ni kuinua vipaji, kwa sababu vipaji vingi mtaani havionekani, wanaonekana mabondia wale kwa juu tu. Kwa hiyo kama Kwame Sports Promotion tumeamua kutengeneza hizi fight za mtaani. Kauli mbiu yetu, kwa sababu kipindi hichi ujue kipindi cha michezo, na mama anapenda michezo kiukweli. Kama alikuwa ananunua, ukifunga goli moja kwenye mpira unapata pesa, lakini mimi kwenye hii fight safari hii tumeamua kama Kwame Sports Promotion tumpe zawadi, tuite usiku wa ngumi ya mama. Nahisi itatusaidia na itakuwa tumemtangaza kwa kutosha na tutakuwa tumemheshimisha yeye kama mama. Lakini niseme tu nimefurahi sana sana waandishi wa habari wote kutukimbilia kuja kutusikiliza kama Kwame Sports Promotion tunafanya nini. Na kikubwa fight itafanyika tarehe 17 kama nilivyosema. Main card kuna Alidi Manje na Saidi Zungu, mnamuona hapa. Support main card kuna Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo, hakuna somjua huyu, yuko na Juma Fundi. Kwa upande wa kina dada kuna Stumai Muki na Dorothea. Kwa hiyo mapambano yako mengi. Viingilio sio vikubwa sana, 10,000 kwa 7,000. Na hisi tumeweka hivi ili watu wengi wavutiwe, waje angalie kitu kizuri ambacho sisi tunakifanya kama Kwame Sports Promotion. Huu ni mwendelezo ambao sio moja sisi kufanya hili jambo. Tumefanya fanya sana kwenye season hii, ni season ya 6 sasa hivi. Lakini naona sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, hata nyinyi wanahabari leo mmekuja kutukimbilia kuona hichi Kwame nini anafanya. Tunashukuru na mtuendelee kusupport leo na kesho na siku zote zinavyokuja.